Ya makosa ya wanaoingia msikitini baada ya khatibu kuwa juu ya mimbar ni haramu. Ni haramu mtu kuingia msikitini, ndugu zangu Waislamu. Mara kwa mara tunalikariri jambo hili. Yule anaingia akarukaruka watu anakosa thawabu za Ijumaa, anapata thawabu za sala ya dhuhuri. Ni jambo la haramu kurukaruka watu, wewe ukarukaruka safu ukaingia wakati wenzako umeona wako nje, watu wako nje, wale waliokaa nje wana akili kuliko wewe. Wewe unaona kwamba kuna nafasi urukaruke watu, wewe huna akili. Wale waliokaa kule ndio wana akili, kwa sababu kurukaruka watu ni jambo la haramu, ndugu zangu Waislamu. Mtu anakosa thawabu za Ijumaa. Pili, si katika sunna kuitikia amin kwa sauti wakati khatibu anapotoa dua siku ya Ijumaa. Si katika sunna kuinua mikono, wala si katika sunna kuitikia amin kwa sauti. Na mara nyingi hapa khatibu akiwa juu ya mimbar, watu unaosikia wakitoa amin kwa sauti kama tuko katika sala. Si katika sunna, ndugu zangu Waislamu. Kila mtu anaitikia amin ndani ya moyo wake bila kutoa sauti. Hii ndiyo sunna ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo haya ni makosa mawili, na tunawakumbusha mara kwa mara ndugu zangu makosa haya, lakini bado hatujafahamu au bado hatujaelewa. Kuna kufahamu na kuelewa. Tufahamuni ndugu zangu Waislamu. نسأل المولى سبحانه وتعالى بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فاتبعون أحسنه. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا اللهم من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.